Uliza nakwambia timu nzima imefanya makosa kwa sababu wakati free kick inapigwa na kucheza madhambi Nobo, wakati mpira anafanya kosa la pili, mpira haukuanzia kwake. Kwa hiyo timu nzima imefanya makosa, lakini yeye ni mtu wa mwisho ambaye anaonekana amefanya makosa zaidi. Kwa mimi ukiniuliza, nitasema timu yote imefanya makosa ambayo yametugharimu hii leo. Nobo kafungwa goli mbili, Parapanda naye kaja akafungwa goli mbili. Kwa wote wachezaji wote wamefanya makosa.
ISSA Mbuzi, tumezoea kuona makocha wakiwafichia makosa wachezaji wao, lakini imekuwa tofauti kwa kocha Robert Matano hii leo. Pengine tutarajie kuona safari ya Robert Matano ikiishia siku hii ya leo kama ambavyo ilikuwa kwa kocha Mohamed Muya.
Ingekuwa kama ni hivyo nafikiri bango mngeshaliona la taarifa kwa umma, lakini nafikiri bado tuko naye Bwana Matano, tutatamba naye. Kilichotokea leo ni eneo tu la kimchezo. Hayo yangu mimi naona itakuwa hivyo. Sijajua kwa upande wa management wao na wanafikiria nini, lakini sidhani kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, kwa sababu kuna mechi tatu ngumu ambazo zimebaki. Chura leo ameshindwa kulika hapa, kwa lazima tutafute namna nyingine ya kwenda kufanya ubaya pia kwenye viwanja vinavyokuja, na tunamsubiri pia Azam hapa tarehe 25 mwezi wa 5. Kwa hiyo lazima hiki kipindi tuwe pamoja ili kuhakikisha tunafanikisha azma ya